Niko mbele yenu hapa ni dada Davina Spriani Moshi, napatikana Mbezi Goba mpakani. Nimewaletea bidhaa yangu hapa kama mnavyoiona, ni mashati brand mtumba grade 1. Kama hii unaiona ni form 6. Kama unavyoiona ni kali, pinki, so pinki ilokoa sana. Pinki tu ya wastani fulani, unaona kamdoli kakali acho hapo. Yaani inavaliwa wa baba, vijana kama hivyo unavyoona, yaani ushindwe wewe. Wale wanajiita sijui ma nini wanasema sijui ma handsome boy sijui manini wanaita sasa hivi. Unaona t-shirt kama hizo shingo zake unaziona zilivyokaa. Yaani mtu ukivaa nguo unaonekana. Yaani mtumba hizi. Yaani mtumba tupu. Nguo ukiiweka kwenye maji ukitoa nguo haichuji jinsi unavyoiona tu wewe. Nadhani mnaelewa mtu anapokuambia mtumba grade 1. Yaani anapokuambia mtumba grade 1 kwamba nguo inakuaje. Nadhani unaona t-shirt kama hii. Unaona V kama hii. Yaani V kweli. Yaani nguo unavaa nguo mwenyewe, mtu mwenyewe akifika na kuuliza vipi. Yaani nguo ipige tu pasi, piga pasi. Yaani ipige pasi uone. Lazima mtu akuulize hizi nguo vipi, mbona nguo kali hizi zinapatikana? Hizi zinapatikana hapa hapa kwa dada Davina, Goba mpakani. Yaani wewe tu ushindwe. Ona form 6 kama hizi, angalia kakijivu fulani hivi amazing, kana madoti madoti, yaani shati fulani hivi yani amazing. Yaani wewe tu ushindwe. Haya, tunakuletea kijivu fulani hapa. Unaona kama ina kama kaugoro fulani hivi kwenye shingo na hapa mbele kwenye vifungo. Na tena unaona kashingo chake kalivyokaa, yani shati fulani hivi, yani wewe wai haraka mapema, watu wanazikimbilia chap chap, yani faster. Hebu angalia kitu kama hichi. Hebu kiangalie. Angalia tu mwenyewe. Vishati vikali. Yani wapo hapa imepigwa tu pasi wastani tu ya kawaida. Ukiikunja nguo kwanza inakaa vizuri, yani inakaa mwilini fresh. Yani mtu ashindwe tu. Tunakuja hapa kuna hii hapa mnadhani mnaiona. Rangi yake nayo imetulia tu, haina shida. Hii basketball iko poa. Nadhani mnaiona nyuma mbele imekaa fresh. Shati fulani hivi amazing. Vishingo vyake, yani vishingo vinakaa fulani, yani ukikivaa kinguo kinakaa vizuri, yani si nikwambiaje? Yani wewe tu ushindwe. Hebu wahi mapema, unachelewa uko wapi? Kimbilia haraka Mbezi hapa. Chapu tu. Njoo hebu ona kitu black kama hicho. Hebu kiangalia yani. Black fulani hivi amazing yani. Eh? Yaani vitu vya kwenda, yani vinapatikana hapa tu. Yaani havipatikani sehemu nyingine zaidi kwa dada Davina. Hebu angalia hiyo form 6. Hebu iangalie we mbaba uko wapi? Wai mapema baba. Hebu angalia vitu hivyo. Yaani chapu. Yaani mbaba ukivaa ukitoka hapo kitupilia na jinsi yako fulani hivi umepiga mkanda wako mkali hivi. Eh? Lazima watu wajigonge. Hebu angalia kiform 6 kama hichi. Kina kama kifarasi fulani hivi amazing, kinguo fulani yani hivi. Angalia ni shingo tu kwanza inaleta motisha fulani, yani mtu kiangalia nguo unasema yeye kama nguo ni hizi. Yani huo ndo mtumba. Ukisikia mtumba, mtumba uji umeshuka muda si mrefu chap chap unapata bei ya jumla na rejareja. Hebu angalia vijana hao. Vijana hao, vijana hao, vijana fulani hivi wanapenda mavitu kujitupia vitu kama hivi. Umeona eh? Yaani vitu kama hivi wanavipenda, wanavielewa fulani eh? Yaani mtu akitupia kivaa hii akipiga na mjinsi wake fulani mpana, piga na kofia yake fulani hivi. Ah, anajiona yeye si ndio yeye. Yaani wewe ushindwe tu. Hebu angalia hicho kipinki kilichotulia plain, yani pink plain fulani hivi amazing. Yani haina kitu chochote yani pembeni. Form 6 fulani ya kwenda, yani imetulia. Material yake tu yenyewe ukija kuyashika unasema yeye. Hata dukani hapa haifiki. Yaani haingii ndani, kitu cha kwenda. Yaani wewe ushindwe tu. Wai haraka, unachelewa uko wapi? Haya njoo. Ona, tunakuja hapa. Umeona hicho kitu? Kitu gani hicho? Kikali. Nadhani unaona rangi yenyewe imetulia, imekaa imetulia, damu mzee fulani hivi amazing yani. Nguo yani si. Yaani mnachelewa tu jamani. Waini mapema. Waini mapema, angalia form 6. Hebu ona form 6 hapo. Angalia form 6 wewe mbaba, wewe mkaka. Form 6 fulani na kama nyekundu fulani kwenye kola na nanili, kuna kanembo fulani amazing cha kawaida tu, akana mbambamba yani nyingi za kusema kwamba mtu anaweza sivae. Anavaa mtu sehemu yoyote, hata ofisini unaweza ukawa umetupia hichi, una kikoti fulani chako fulani hivi amazing umekitupia. Yaani mtu tu mwenyewe yani akikuangalia anasema yani mkaka yule anajua kutupia, anajua kuvaa nguo. Yaani akivaa nguo kwanza akipita mahali watu wanamwangalia, hebu ona vitu hivyo. Hebu viangalie vi form 6 hivyo. Yaani jamani, unachelewa wapi? Wai haraka. Ni hapa Goba mpakani tu tunapatikana. Yaani tunawapata wa jumla na rejareja. Yaani mnapatikana, tunawapa mzigo wa mkoani wa wapi mnapatiwa. Tutataja mawasiliano yetu mwishoni. Hebu angalia kibluu kama hicho form 6. Unakionaje?
Hebu kiangalie tu wewe bro, uko wapi wewe? Hebu angalia huo mzigo. Yaani mzigo haswa. Umeona vitu kama hivyo? Yaani asikwambie mtu. Haya, tunakuja kwenye kitu cheusi hichi hapa. Umeona hichi cheusi? Hem, kiangalie kinguo fulani kimetulia hivi. Yaani kimetulia we kaka. Umetupia zako hapo hivyo. Kama umetoka zako unaenda zako out fulani hivi amazing. Yaani kinguo kizuri fulani hivi. Yaani wewe ushindwe tu. Haya, tunakuja hapa kwenye hii Puma. Umeona kitu cha Puma hicho? Kitu cha Puma amazing fulani kimetulia. Yaani kimetulia fulani. Wewe kaka ndio umekisha kitupia zako huko maeneo yako ya bichi bichi wapi nini huko yani? Ndio huko sina kampenzi kako hapo na nini umeshatupia yani ushindwe tu wewe. Haya. Tunaenda hapa. Tuna kitu chetu cheupe plain hichi hapa. Unakiona hichi? Tunachoenda nacho kufunga nacho kwa siku ya leo. Kitu cha kwenda yani kimetulia. Angalia hapo kwanza kwenye shingo. Yaani nakuonyesha kwenye shingo tu. Hem kione. Hem kiangalie. We dada, we kaka, ukitupia kitu kama hicho umepiga na kijinsi chako chini una raba yako kali. Kuna mtu anakujua, atajua hii nguo ni 10,000. We acha, ni 10,000 yako tu, wai chapu. Tunapatikana hapa Goba mpakani. Tunapatikana Goba mpakani. Kwa mawasiliano yetu tunapatikana kwa 06 79 35 99 70. Narudia tena 06 79 35 99 70. Tuna mawasiliano yetu mengine, yani kama kimtandao unaweza kutupata kimtandao. Napatikana kwa majina yangu kama FB, unanipata kwa jina la Davina Sultani. Ukinitafuta unanipata. Kwenye TikTok pia unaweza ukanipata, jina langu ni hilo hilo nalitumia. Kwa hiyo tafuta wewe mapema, tunarushia mizigo yetu pale, ni wewe tu ushindwe, yani chap chap. Jamani nyoa mkoani. Tunaanza kuwatumia kuanzia pisi 50. Njoo tunaongea private vizuri tu. Na tunakutumia mzigo wako na unafika mzigo vizuri tu. Yaani wewe ushindwe wewe tu. Wai mapema. Tuko hapa tunakusubiri mteja. Chapu hizi hapa faster tu sasa hivi tu utaona hamna hata moja hapa.